Naitwa Engineer Victor Seff, ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini. Leo nimekuja kutembelea barabara za wilaya ya Momba ili kujionea mwenyewe changamoto ambazo wananchi wanakabiliana nazo. Ni kweli kwamba inaonekana maeneo mengi yana changamoto za kupitisha magari. Sisi kama TARURA tunataka tutoe huduma ambayo itakuwa na matokeo mazuri kwa wananchi wa maeneo haya ambao wana hizi changamoto za barabara. Kwa hiyo leo nimepita mwenyewe, nimejionea changamoto hapa ni kubwa, na mkakati wa muda mrefu ambao tunauweka sasa, tunataka kwa kila halmashauri nchini tuwe na mkakati wa miaka angalau 5, kwa sababu ya uchache wa bajeti. Kwa hiyo hiki kidogo tunachokipata tutaanza na yale maeneo ambayo yana vipaumbele, sehemu ambapo mazao hayawezi kutoka shambani, lakini vile vile kuzingatia huduma za jamii kwa wananchi wanaoishi maeneo yao, kwa mfano shule, hospitali, masoko. Kwa hiyo kwenye huu mkakati tutaupanga kwa kushirikiana na wenzetu wa wilaya kwa maana ya halmashauri. Kwanza sisi wenyewe tutatengeneza huo mpango kwenye mtandao wetu ambao unatambulika kisheria, alafu tutapanga sasa kwa vipaumbele kwamba tunaanzia na barabara hii mpaka ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kadiri tunavyopata resources toka serikalini, tutaanza na zile barabara zenye vipaumbele vya juu ili hatimaye ikifika hiyo miaka 5 tunajitathmini na kuona kama kweli na wananchi wanapata huduma na mazao yao yanatoka mashambani kama ambavyo ndio mategemeo yao kwa serikali. Ni hii Momba bado ni wilaya mpya, huwezi ukalinganisha na nadhani hii ilimegwa toka halmashauri ya Mbozi ya. Kwa hiyo huku utakuta kwamba network yake sasa, kwa sababu ile iliyoko mwanzo ilikuwa ina save kama Mbozi yote, lakini sasa huku kwa sababu imeanzishwa hii ya Momba ni halmashauri mpya, ina maana na mtandao huu bado unakuwa. Kwa hiyo kwenye ule mpango wetu ambao nilikuwa nauzungumzia wa miaka mitano mitano, tutahakikisha kwanza tuna consider issue zote hizo za wilaya mpya, mazao, wananchi na kadhalika.
Na barabara zote hizi ambazo tulimwalika mkurugenzi wa TARURA makao makuu, zote ni barabara za kimkakati, ambayo barabara ya kwanza ni Ikana Makamba, ni barabara ambayo inaunganisha ukanda wa juu na ukanda wa chini kwa ajili ya kuiconnect halmashauri. Lakini lengo kabisa tukiwa tunadhamiria kufanya kwamba mazao yote ambayo yanatoka tarafa ya Msangano, tarafa ya Kamsamba yaweze kwenda kupanda na kufanya vizuri kwenye soko letu la kimataifa ambalo liko pale Kakozi, ambalo ni mbele kule tarafa ya Ndalambo. Lakini pia tunapopambana kuhakikisha tupate daraja hapa Chindi Msangano, ni kutaka kuunganisha wilaya yetu vizuri kutoka kwenye halmashauri ya mji mdogo Tunduma na halmashauri yetu ya wilaya ya Momba ambayo tuseme ndio halmashauri mama, kwamba wakazi wa tarafa ya Msangano, nikimaanisha kata ya Msangano pamoja na Chitete, wanategemea sana shughuli zao za kijamii na za kiuchumi kutokea Tunduma. Lakini pia tuna mradi mkubwa sana wa umwagiliaji ambao tunazalisha mazao mengi sana ya nafaka, especially mpunga, kutokea hapa tarafa ya Msangano. Kwa hiyo daraja hili litatusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa uongozi wa TARURA kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa, kwa mkurugenzi Victor. Wametusaidia kutuboreshea barabara ya kutoka Kakozi Kapele. Ni baada tu ya uchaguzi barabara ile imeanza kutengenezwa yenye kilomita 50.1. Kwa kweli inapitika vizuri.
Sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.